A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, fikiria kwa kusikiliza kisa hichi. Ikiwa kuna mwanamke mmoja pamoja na mumewe ambao walikuwa ni wacha Mungu, waliamua kwenda kufanya umra katika mji wa Makka. Mwanamke yule akawa anawaaga watu wake kama mfano hatorudi tena. Ikawa wale ambao kawakosea anaomba msamaha, na wale ambao wamemkosea akawasamehe, na akalipa madeni na akaaga nyumbani. Baada ya hapo safari ikaondoka mpaka kufika Makka, wakaenda kufanya umra. Walipomaliza kufanya umra, wakiwa wapo safarini kurudi nyumbani, ikawa wapo katika safari, wapo katika njia, wapo katika barabara. Barabara ile, bahati mbaya, mumewe ndiye ambaye alikuwa akiendesha gari. Gari ile ikabiruka ikabiruka mpaka mumewe akatoka katika kioo, lakini mwanamke yule hakutoka katika kioo, akabaki katika sehemu yake pale pale. Baada ya hapo mumewe hakuumia, akaamua ainuke sasa kwenda kumtazama mkewe. Wakati anafika katika gari ile, anamkuta mkewe tayari yupo katika sakratul maut. Mkewe hakuna neno jingine alilosema isipokuwa alisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Baada ya kusema neno hilo akafariki, akatangulia mbele ya haki. Ndugu zangu katika imani, katika kisa hichi tunapata kujua kuwa huyu amefariki na kila mtu atafariki. Lakini je, umezingatia? Je, utafariki katika hali gani? Au mtu atakufa katika hali gani? Wapo ambao watakaokufa katika anga, wapo ambao watakaokufa katika bahari, na wapo ambao watakaopotea. Na je, umefikiria katika kufa huku? Je, utaipata kalima ya la ilaha illa Allah? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia yule ambaye atakayekuwa maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah dakhala aljanna. Tujitahidini katika kufanya mema ili tuje tuipate kalima hii. Wa bihadha alqalil, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.